Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Mtazamaji wa Global TV, moja kati ya vitu ambavyo tunataka tukufahamishe ni hapa nyumbani kwa Mzee Laizer, bilionea huyu mpya hapa mjini. Wamasai wao wanaita boma. Tunataka tujue idadi ya nyumba ambazo zipo katika eneo hili la boma la Mzee Laizer na wanaoishi ni wakina nani. Huyu ni mtoto wa Mzee Laizer. Wewe ni mtoto wa ngapi bwana?
Mimi ni mtoto wa nne wa Mzee Laizer, kwa majina zaidi naitwa Emmanuel Saniniu Kurian Laizer. Na hapa ndani kwenye boma yetu kuna nyumba nne. Na kila mama ana nyumba yake, na hapa nyumbani ni sisi ni watoto 30, tuko 30 kwa baba yetu. Ndio.
Na wote mnakaa humo humo ndani?
Na wote tunakaa humo humo ndani na hatutofautiani kitu chochote. Ndio, tunakaa vizuri na tunaishi vizuri.
Hebu anza kutuelezea, ukiingia pale getini kuna nini hadi kule mwisho kuna nini?
Ukiingia pale getini kuna mlinzi. Ukitoka hapo getini unaenda upande wa kushoto kuna nyumba, upande wa pili kuna sehemu ambako wazee wanasema, wazee wa Kimasai wanasema endalohi. Ni sehemu ambako watu huja kukaa, wanakaa na kula lomoni, yani kupiga story. Ukienda upande wa pili kuna nyumba, upande mwingine kuna nyumba, upande wa pili wa getini kuna choo.
Okay, na katika watoto 30 mna vyumba vyenu au nyumba zenu au mnakaa kwenye hizo hizo nyumba ambazo mama zenu wapo?
Tuna nyumba zetu ambazo sisi tunakaa na hao wadogo zetu wengine wadogo wadogo ambao bado ni wadogo wanakaa mule mule sehemu yake na mama walipo.
Hii nyumba iliyopo nyumba yetu ni kama gorofa hivi. Yenyewe ina tofauti gani na nyumba zingine na anakaa nani?
Hii hapa anakaa mama yetu, huyu ni mamangu. Na ni nyumba kubwa tu.
Ambaye ni mke wa kwanza sasa.
Hapana, ni mke wa tatu. Ndio.
Okay, hadi kukaa kwenye hii nyumba mzee anazingatia vitu gani?
Hadi kukaa ndani hamna kitu anachozingatia. Yaani uwe tu mtu mstaarabu, usiwe na fujo, mtu mzuri, ndio.
Nyinyi kama watoto ambao baba yenu sasa ametangazwa jana, kabla ya maisha ya jana na leo yana tofauti gani?
Sisi siku zote tulikuwa tunaishi maisha mazuri na hatujawahi kukutana na shida, maana tulikuwa tunaishi katika familia nzuri na familia ambayo hamna misunderstanding.
Okay, na mliwahi kumsaidia mzee wenu katika shughuli zake za madini?
Tunamsaidiaga kama kaka yetu mkubwa au kaka zangu wengine wanazamaga, wanaenda mgodini, ndio wao ndo wanasimamia hiyo kazi, lakini sisi wengine bado tunaendelea na elimu.
Unataka kuniambia katika yale madini yaliyopatikana watoto wake ndo waliweza kulinda ule mzigo hadi ukamfikia mzee?
Ndio, katika yale madini alikuwepo kaka yetu mkubwa na yeye ndo alikuwepo humo ndani mgodini.
Anaelezeaje kwamba alipokuta hayo madini hakuna watu walioonyesha tamaa kidogo?
Hapana, hamna watu walionyesha tamaa kwa sababu ni watu ambao wanaishi vizuri na ni watu ambao wanaelewana pale mgodini na ni watu wacha Mungu sana. Ndio.
Mzee wenu huwa anasisitiza kitu gani hasa katika maisha yenu ya kila siku?
Mzee wetu katika maisha yetu ya kila siku anasisitiza kuwa tuwe wakarimu, tuwe wastaarabu na tuwe watu waaminifu na watu wacha Mungu.
Baada ya hii hela nyinyi mnahisi inawahusu au ni ya kwake tu hii?
Hiyo hela ni hela ya familia na ni hela ambayo inaweza katuwezesha sisi baadaye, na ni hela ambayo haihusiani na sisi, ni hela ya baba na mama zetu. Sisi hapa tutakuja kutafuta za kwetu.
Okay, na kuna kitu kimoja ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, amekuwa sehemu ya kuzungumziwa, wakati mwingine kwa uzuri, wakati mwingine kwa vile ambavyo unatafsiri wewe. Umeona, na kama umeona kitu gani hujapenda?
Mimi hamna kitu ambacho sijapenda, maana of course yani ukipata hela lazima vitu vingi vikuingilie. Lazima una marafiki wengi wapo, vitu vibaya vikutokee. Lakini yote hayo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Hivi kweli kati ya Diamond na Mzee Laizer nani handsome?
Mzee wangu ni handsome. Hata na wewe ukiniambia, hata na wewe, ingawa Diamond ni handsome, lakini hata hivyo babangu ni handsome.
Ila msikize. Okay, sasa hivi uko shule kidato cha ngapi labda au level gani?
Niko advance.
Rafiki zako hawajakupigia baada ya hii taarifa?
Marafiki zangu wananipigia na wananipa hongereni basi.
Mabinti vipi wao? Bado namba yako hawajaipata?
Hapana.
Au hiyo siri yetu mimi na wewe tusonge.
Hiyo ni siri, hiyo ni siri.
Hivi baba akiwa bilionea na mtoto naye anakuwa bilionea?
Hapana, kwa sababu hiyo hela ni ya baba. Ni uamuzi wa baba ampe mtoto wake au asimpe.
Ndoto yako wewe ni kuwa nani, na unahisi kwamba kwa namna ambavyo babako anakulea ni rahisi wewe kufikia ndoto zako?
Ndio, kwa namna babangu anavyonilea ni rahisi mimi kufikia ndoto zangu, kwa sababu anilelea katika misingi mizuri na ananipa elimu.
Na elimu yangu ndio itakayonisaidia mimi.
Unatamani kuwa nani?
Mimi natamani kuwa lawyer.
Lawyer, eh?
Ndio.
Mwanasheria.
Ndio.
Okay, kuna watu bado hawajaoa pia wangetamani kufahamu kwamba mzee ana wavulana wangapi na watoto wa kike wangapi. Tumalize na hilo. Ngapi wa kike wangapi?
Sisi hapa ndo tuko wanaume wengi, wasichana watakuwepo wachache. Wasichana watakuwepo 6.
6. Haya bana, wale watakapata bahati ya kuwa na hao 6 wanakuwa wameoa kwenye familia ya bilionea. Bana, nakushukuru sana ndugu yangu. Kila la heri. Mtazamaji wa Global TV, mimi kutokea hapa Mererani nyumbani kabisa kwa mzee Laizer. Kwa leo nimemaliza, nimekuonyesha nyumba, nimeongea naye, lakini pia mtoto ameongea kwa niaba ya watoto wengine kwa namna ambavyo wao wamenufaika au watanufaika na hiyo hela, lakini kwa kabila la Kimasai kuwapata kina mama kuzungumza inakuwa changamoto kidogo. Kwa hiyo mimi niishie hapa tu, nikutakie utazamaji mwema vipindi vingine, lakini comment hapo kistaarabu. Mimi naitwa Korumba the Babas wa Global TV.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.
Oya, fungua, oya, fungua. Fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star.
Double star?
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsurumu, inadumu miaka buku.